Kama ambavyo wote mmesikia kwa siku ya jana, kumekuwa na taharuki na mtafaruku juu ya kadhia nzima ya waendesha vyombo vya maringi mawili na maringi matatu kudaiwa kwamba wamezuiliwa kuingia katika eneo la mji katika mkoa wa Dar es Salaam. Jambo hilo limeleta taharuki na Chama cha Mapinduzi kimepokea kwa mshangao mkubwa, kwa sababu ni jambo ambalo halikuwa na matayarisho wala maandalizi, ni mithili ya watu kukurupuka katika kutoa maamuzi hayo. Ndugu waandishi wa habari, Chama cha Mapinduzi kimepokea na kufuatilia malalamiko ya wananchi mbalimbali wakiwemo wamachinga, waendesha bodaboda na makundi mengine kuhusiana na kadhi ambazo zimejitokeza, na leo chama kimekuja kwa Watanzania kuyaeleza haya yafuatayo. Ndugu waandishi wa habari, sanjari na malalamiko katika masuala hayo niliyoyataja, Chama cha Mapinduzi kinaungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika dhamira yake na matamanio yake kuona kwamba nchi yetu inapangwa na inaweza kuwa kivutio mbele ya wageni lakini na Watanzania kwa ujumla, kwa kuwapanga vyema wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini vile vile kwa kuthamini na kujali utu wa mtu. Ndugu waandishi wa habari, dhamira Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilikuwa ni njema na ni dhamira ambayo kama chama tulipokea kwa mikono miwili kwa kuona sasa wenzetu wafanyabiashara ndogo ndogo Mheshimiwa Rais amewajali na kuwathamini na kutoa maelekezo ya kuhakikisha kwamba wanatoa huduma hizo katika maeneo rafiki. Kutokana na masuala hayo muhimu niliyoyazungumza, CCM kinapenda kutoa kauli ifuatayo. Namba moja, marufuku ya waendesha ama watumiaji bodaboda na bajaji kutofika au kufanya shughuli zao katika jiji la Dar es Salaam si muafaka. Imetolewa bila kuzingatia taratibu za msingi zinazopaswa kufanya uamuzi unaogusa maslahi ya wananchi. Hivyo chama kimeagiza na kuelekezwa isitishwe mara moja operation hiyo. Mamlaka za kiserikali mkoa wa Dar es Salaam zinazohusisha viongozi na watendaji wa serikali, vyombo vya dola na mamlaka zingine zenye majukumu ya kusimamia suala la usafiri na usafirishaji maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam chini ya mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na wadau wengine katika sekta hiyo zikutane kwa haraka iwezekanavyo ili kuangalia iwapo kuna changamoto zozote zimejitokeza ili zijadiliwe na kupata ufumbuzi wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, ama ufumbuzi wa kudumu ili kutokuathiri na kubughudhi ustawi wa shughuli za makundi ya watu wanaohusika. Chama kinasisitiza kuwa kwa kuzingatia umuhimu wa suala hili kitafuatilia na kuhakikisha kwamba utekelezaji huu unafanyika kwa mafanikio makubwa. Kupitia taarifa hii, chama kinaelekeza kuwa amri au maagizo yoyote yanayogusa maslahi na ajenda za wananchi ambazo CCM iliahidi kuzisimamia kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025 yanapaswa kutolewa kwa umma ama na mamlaka za kamati za ulinzi na usalama kiserikali katika mikoa, wilaya, baada ya masuala hayo kujadiliwa na kufanyiwa maamuzi katika vikao husika. Pia ni muhimu kufanya mawasiliano na mashauriano na wadau kwenye nyanja husika.